Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tulikuwa tunatisha sana kwa Afrika Mashariki. Wachawi waliokuwa magwiji na machifu hapa Tanzania walikuwa, yani mnasikiaga sikiaga tu kwamba sijui Kigoma ina wachawi, sijui Sumbawanga ina wachawi, sijui wapi Simiyu ina wachawi. Unajua uchawi hautambiriki kwa kuitaja maeneo, ila uchawi ni roho inayotembea na ni mtandao. Na kama ni mtandao, yani unaweza ukahama hapa Simiyu ukasema wachawi wamezidi, nikimbilie wapi? Maswa. Kumbe yani unakimbia simba unaenda kukutana na dubu. Kwa kuwa uchawi ni kama vile CCM au Chadema. Haina kwamba hapa ni wengi Chadema, hapa ni wachache. Chama ni chama, popote walipo wanachama wanaishi na wana uwezo wa kumuvu. Kwa hiyo uchawi ni chama, ni roho inayokaa ndani ya watu, na kuna sekta na gredi. Kuna mchawi kuanzia wa nyumba kumi ubarozi, kuna mchawi wa mtaa yani kitongoji, kuna mchawi wa kijiji, kuna mchawi wa kata, kuna mchawi wa tarafa, kuna mchawi wa wilaya, kuna mchawi wa mkoa, kuna mchawi wa kanda, kuna mchawi wa taifa, kuna mchawi wa Afrika Mashariki, kuna mchawi wa Afrika Mashariki na Kati, kuna mchawi wa Afrika na kuna mchawi wa dunia. Kwa hiyo sio kwamba uchawi uko Simiyu tu, yaani dunia nzima imejaa wachawi pia, kwa kuwa ni roho chafu ya shetani inayokaa ndani ya watu. Lakini nataka nikutie moyo pamoja na hayo, Yesu Kristo alishaona hiyo sura ya uchawi duniani, na ndiyo maana akazaliwa kama mtu, akaja akaishi duniani miaka 33 na miezi 6, halafu akapigwa na watu akafa. Alivyokufa wakazani wamemuweza, kuzimu ikatandika sherehe ikisema wamemkomoa. Wakati wanashangilia, siku ile ya tatu mwamba akachomoka kaburini, akafufuka tena, anatangaza kibabe, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Alivyochomoka, Biblia inasema alipopaa juu aliteka mateka yote, alafu akawapa na wanadamu vipawa. Maana yake kwenye kitabu kile cha Ufunuo Yohana inasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Warumi 8 mstari wa kwanza, hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo Yesu. Mathayo sura ya 16 inasema mstari wa 18, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo uwezo wa Yesu amewapa watu. Wachawi wapo, lakini walokole wapo. Kiboko ya wachawi ni warokole. Na ndio maana warokole tunasema wachawi ni mende, kunguni, viroboto, sisimizi, panya. Si lolote, si chochote, nyankarakata hao. Hey! Na kama wapo wajaribu waanze kuroga mimi hapa. Wakifanikiwa hata kunitoa damu ili pua moja, waje wachukue 500,000. Ofa ya bure. Hebu mwambie mwenzako kama na wewe umo leo test mitambo. Kuna ofa ya bure. Tatu mzuka inaitwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanisa la Mungu tuna mamlaka dhidi ya wachawi. Hebu mwambie mwenzako usiogope wachawi. Usikubali kunyanyaswa na wachawi. Ukisikia nyau zinalia nje, mama mau, mama mau, usijifunike shuka. Toka nje, kamata mawe, piga. Na ukimpiga kwa jina la Yesu hautaumwa, ila kesho ataumwa yeye. Na natamka kwa jina la Yesu, wanasikia.
Bwana ana nguvu kuliko wao. Nisaidie kusema amen. Asante sana. Huo ulikuwa ni utambulisho na salamu, na tunashukuru Mungu kwamba sasa tunamtumikia kwa nguvu, kwa uhai aliyotujalia katika nyakati nyadhifa za kichawi. Nikiwa nimefanikiwa kupata masters ya elimu, ndipo nilipohama chama, nikapata upendeleo kuingia kwenye chama kuu, chama la Freemason Club Association, ambayo tulikuwa tunafanya kama mawakala wa kishetani ndani ya Freemason na tukifanya kazi ya kuharibu makanisa. Hapo ndipo kitengo changu cha mwisho kilichopelekea mimi nikaokoka. Namshukuru Yesu kwa neema na upendeleo wa huruma yake, akaniokoa mahali ambapo sikujua kama ningerudi kuishi kama binadamu. Mimi nilikuwa muabudu shetani mbaya kwa sababu makazi yangu haikuwa duniani. Mimi duniani humu nilikuwa nikiishi, sura yangu ilikuwa ni joka, aidha mtu mwenda wazimu, mara nyingine paka mweupe. Kwa hiyo nilikuwa nikitokea kama mtu, yani ni dakika chache sana, tena natokea kwa matukio maalumu ili kuharibu kazi. Kwa hiyo mfano tuliwahi kutokea kama watu kule Mwanza, maeneo ya CCM Kirumba, kwenye ule ukumbi. Wakati huo wamekuja wasanii wana perform pale, mimi nikawa nimetokezea pale kwenye lile daraja la Busagara, nikawa pale majambazi wamekuja watano, wakaniomba nguvu niwasaidie wakateke. Nikaenda nao mpaka pale tukiwa watu kama hivi, tukaingia ndani ya ule ukumbi, wasanii wana perform, nikapiga uchawi wangu pale. Jambazi mmoja akavuruga, akapiga risasi juu. Alivyopiga risasi dawa zetu zikaumbuka, watu wakaja kutupiga. Nilifanyaga tukio la kushangaza watu wote pale. Nikachukua dawa zangu nilizokuwa nazo za kichawi na ngozi ya mtu pamoja na uso wa nyani, ile ngozi ya uso wa nyani, nikawachapa wenzangu, tukabadilika sura, tukawa wazee. Tulikuwa na bunduki 5, nikazibadilisha zote zikawa miwa. Tukachukua risasi zilikuwa 200, nikazibadilisha zikawa samaki kambale. Wale askari walipofika wakashindwa kutujua ni kina nani, maana walikuta ni wazee wanakula miwa na wana samaki zilizooza. Wakaambiwa tu hawa ndio majambazi, wakatuchukua tu wakatupakia kwenye gari mpaka pale kituoni cha CCM. Tulipofika pale Kirumba, akaja OCS wa kituo. Nilimwangalia kwa nguvu ya macho ya kishetani, nikamvuruga akili. Nikaona anapiga magoti na kutuomba msamaha. Akaamuru ile ile gari ya pale ya RTO ikatubeba sisi ikaturudisha Busagara. Tukarudi na tulikuwa tumeiba hela tayari milioni 27. Mimi nikawa nimepewa zangu nusu yake na wale majambazi wakaondoka. Hapo ndipo nilikuwa nafanya matukio kama hayo nikiwa na umbile la binadamu. Kwa hiyo kwa muda wa miaka mingi ambayo nilikuwa natumika na shetani, nilikuwa sina sura ya utu wema. Namshukuru Mungu tu kwa sababu kama Yesu alivyo mwingi wa huruma, alinihurumia na mimi. Hapa ndipo huwa nazungumza neno moja: usijikatie tamaa kwa mapito unayopitia kwamba Mungu amekuacha. Ikiwa Mungu anarehemu watu wabaya kama nilivyokuwa mimi, anawaokoa kutoka kuzimu, anawaleta duniani, wanakuwa watu wazuri. Hajashindwa kukuponya magonjwa ulionayo, hajachoka kukusaidia kwenye tabu yako. Hilo jambo ni la muda tu ambalo limekutesa, lakini wakati uliokubalika na Bwana ni sasa. Pandisha imani, umwamini Mungu sasa akatende muujiza katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa nimekuwa nikihubiri masomo kadhaa pamoja na ushuhuda. Baba mchungaji, Mimi huwa sipendi kushuhudia sana, kwa sababu shuhuda haziokoi, haziponyi, ila neno la Mungu ndilo linalookoa na ndilo linaloponya. Nikikushuhudia vile nilivyokuwa na roga, utaishia kujua vile wachawi wanavyofanyaje, wanavoroga, lakini haitakusaidia maana wewe sio mchawi. Lakini nikikwambia kile ambacho Bwana alinituma katika yaliyo maneno yake na hizi mbinu za kumshinda shetani, utaelewa shuhuda ilivyo, maisha ya kishetani, lakini utajua na mbinu za kumshinda shetani. Na katika zile mbinu hapo tutatoboa na kutoboa na kufika mbali kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari tujifunze pamoja sasa? Asante. Nataka nizungumze kwa ufupi somo moja zuri sana ambalo linaitwa nguvu ya sadaka. Hebu sema nguvu ya sadaka. Wale wazungu wanasemaga the power of sacrifice. Tunaposema sadaka, watu wengi huwa hawajui maana ya sadaka. Na leo hii dunia ya sasa imeleta imani nyingi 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 nyingi. Zingine zinachota sadaka kwa nguvu na zingine zinakataza watu wasitoe nini? Sadaka. Nilisikia watumishi wengine wa Mungu kabisa, waenda mbinguni kabisa, wanasimama kwenye madhabahu ya Mungu, wanaongea na watu wa Mungu, wanawakataza wasilipe sadaka, wasilipe zaka, wakidai haya ni matukio ya Agano la Kale, kwamba kulipa zaka sasa hivi ni utapeli wa wachungaji. Lakini nisikilize, siku hizi za mwisho ni siku za uovu. Mungu anahubiri, lakini na shetani naye anahubiri. Na waomba wana wa Mungu ni washauri kitu kimoja katika Kristo. Msipende kusikiliza kila ujumbe kwa kumwangalia mtu aliyesema. Ila Yesu alituachia agizo moja hivi: zijaribuni hizo roho na kuzipima kama zinatokana na nani? Na Mungu. Neno lolote linalotokana na Mungu lina uthibitisho wa aina tatu. Aina ya kwanza ni neno hili hapa, neno. Hakunaga ujumbe wa Mungu unaopingana na haya maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anayekwambia zaka ziliishia Agano la Kale, hivi kwenye Biblia hii kuna mahali pameandikwa usilipe zaka kwa sababu ni ya Agano la Kale? Baba mchungaji, haya mafundisho yanatoka wapi? Shetani naye ameanza kuhubiri kwa sababu anajua sadaka ni kitu kizito kilichobeba ushindi na mpenyo wa maisha ya mwanadamu yeyote. Bwana atusaidie sana. Uthibitisho wa pili wa ujumbe wa Mungu ni karama za Roho Mtakatifu na milango mitano ya ulimwengu wa roho, ambapo moja ni neno la maarifa na hekima, ni roho ya ufahamu, shauri na uweza, roho ya mafunuo na utambuzi kwa uongozi wa Roho mwenyewe Mtakatifu ndani ya mtu. Lakini kitu cha tatu kinachokamilisha ujumbe wa Mungu ni uthibitisho wa vinywa vya watu wawili watatu waliookoka na kujazwa Roho Mtakatifu. Ni hivi, Mungu yule aliyetembea na baba yetu Ibrahimu, huyo Mungu alitembea na Isaka. Yule yule Mungu alitembea na Yakobo. Huyo huyo Mungu alijifunua akajidhihirisha kwa Musa. Huyo huyo Mungu alisema na Joshua. Huyo huyo Mungu alisema na Gideon. Huyo huyo Mungu akasema na Samueli. Huyo huyo Mungu akasema na Elia. Huyo huyo Mungu akasema na Isaya. Huyo huyo Mungu akasema na Daudi na Sulemani. Huyo huyo Mungu akasema na mitume wote, na ndiye akaja kwa sura ya Yesu. Huyo huyo Mungu alipopaa Yesu mbinguni akamtuma Roho Mtakatifu. Huyo huyo Mungu ndiye anayesema na kanisa. Sasa ujumbe wowote utakaousikia, hata kama ni wa Katekela mimi, upime kwa vigezo hivi. Vigezo hivi vitatu. Moja, Biblia ina uthibitisho gani katika ujumbe huu? Ukikuta Biblia imechengana, hata kama ninachohubiri mimi Amiel Katekela ndicho alihubiri Mwakasege, ndicho alihubiri Gwajima, ndicho alihubiri nani Askofu Moses Kulola, ndicho alihubiri nani nani unayemjua wewe, imradi kimepishana na nini? Na neno la Mungu, ujue tulisema uongo, sio kweli. Maana Injili ni neno la Mungu lililo hai, lililobeba uthibitisho wa kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwake. Jamani, amina. Lakini kitu kingine kitakachokusaidia wewe moyoni mwako panaitikia vipi huo ujumbe uliousikia? Ukiona moyo wako unapata mashaka, hauelewi, unaona ni moto wa kigeni, hebu usiwahi kuchallenge, ila tulia kimya, fuatilia watu wengine, watumishi wa Mungu waliopita kwenye Biblia na wanaoendelea sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hili ujumbe wetu wa leo wa Agano Jipya umetokana na ujumbe uliokuwepo Agano la Kale. Kwa hiyo hakuna injili mpya. Injili hii tunayohubiri ndio ile alihubiri tangu enzi za Yesu, ndio walihubiri hata mitume wa kale na manabii. Kwa hiyo ukiona vinapishana ujue hiyo sio Mungu, kanseri, futa. Lakini ukiona imeendana basi. Lakini tatu, fuatilia watumishi wengine, fuatilia mchungaji wako, fuatilia na mwingine na mwingine, utakuta kama kuna usahihi basi ni elimu mpya kwako, ifate na Mungu atakutokea. Sema amen. Sasa nataka nizungumze habari hii ya sadaka. Nisikilize vizuri. Tunaposema sadaka, hivi nani anaweza akaniambia sadaka ni kitu gani? Bwana asifiwe. Nataka tujifunze kwanza, halafu tuombe, na tunapofanya sadaka tujue tunafanya kitu gani. Amen. Na tusipotoa sadaka tujue tunachokifanya tena ni kitu gani. Nani anaweza akaniambia sadaka ni kitu gani? Wangapi ambao tunatoaga sadaka? Tunaotoaga sadaka, nyosha mkono. Wote tunatoa. Hebu tumpigie makofi Yesu. Sasa hiyo sadaka tunayotoa ni nini? Na kwa nini tunatoa sadaka? Wakosha sadaka. Dadangu, naona unaninongoneza. Naomba useme watu wote wasikie. Tena na kuazima na
Kwa jinsi ninavyojua mimi sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi ninavyojua mimi sadaka ni najiungamanisha na Mungu wangu.
Jamani, anasema sadaka ni kujiungamanisha na Mungu wake. Hebu tumpigie makofi. Yuko sawa? Si yuko sawa? Mwingine anayejua yeye ni yeye na wewe ni wewe. Sadaka ni nini? Nyie ni Wasukuma, ujue mimi ni Muha. Najua naweza kuongea Kiha, Kisukuma ndo kinanishinda kidogo. Babangu, sadaka ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jinsi ninavyoelewa, kwa sadaka ni kitu chochote unachotoa kwa ajili ya kumpa mtu fulani au kutoa mara fulani kwa ajili ya kufanikiwa kitu fulani. Pia wewe unadai kwamba ninapotoa sadaka hii natarajia nipate kitu fulani. Kwa hiyo unaweza kutoa fedha, ukatoa chochote ambacho umekubaliana, mimi moyo wangu umeruhusu nitoe kitu hiki ili nipate kitu kingine faida baada ya kutoa mimi. Kwa sadaka chochote kinachotolewa kwa ajili ya jambo fulani, lakini maana ya sadaka hii kwamba natoa ili nipate kitu baada ya kutoa mimi.
Okay.
Amen.
Bwana asifiwe. Wangapi wamemuelewa huyu baba? Hivi kumbe kuna watu hawajakuelewa. Amesema hivi, sadaka ni kitu chochote unachompa mtu yeyote kwa lengo la kwamba ninatoa ili na mimi nipate kitu fulani. Bwana Yesu atusaidie. Na mtu mwingine wa mwisho, dada pale. Yaani mimi ukigusa umecheza. Ukicheka tu najua unataka kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi ninavyoelewa, sadaka ni kitu chochote ambacho unakitoa kwa ajili ya kukamilisha agano unalokuwa umelifanya sehemu. Kama ni kwa Mungu unaweza ukatoa hivyo, kama ni pesa, kama ni kwa mganga utatoa ng'ombe kwa ajili ya kukamilisha agano lako. Kwa uelewa wangu ni.
Hebu tupige makofi kwa majibu mazuri. Sadaka ni kitu chochote unachokitoa kwa ajili ya maagano. Sawa, hebu tutoke hapo. Kwa nini tunatoa sadaka? Kwa nini tunatoa sadaka? Je, mnatupa wachungaji ture? Kwa nini unatoa sadaka? Hebu muulize mwenzako, kwa nini unatoa sadaka wewe? Eti kaka, kwa nini unatoa sadaka? Ulivyokunja nne, una majibu ya hekima. Kaka, kwa nini wewe unatoa sadaka?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninawajibika kutoa sadaka kwa sababu kwanza ni agizo.
Ni agizo.
Ni agizo. Ni agizo, napaswa nitoe
Agizo la nani?
na Mungu. Kwa mimi Mkristo, Mungu ameagiza tutoe sadaka. Katika kutoa sadaka kuna mahusiano ya kumkaribisha Mungu kwenye mahusiano yako kupitia sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie makofi kwa sehemu yake. Yeye anatoa sadaka kwa sababu ni agizo. Ingekuwa sio agizo, ohoho, yobirese angeviacha. Mwingine, mama, nimeona hapa ananinongoneza eti. Sasa mbona mnanichukia? Alafu mimi nimekuja kwenu kwa amani kabisa. Kwa nini tunatoa sadaka? Kwa nini? Hebu sasa turudi huku madhabahuni. Baba mchungaji, kwa nini tunatoa sadaka? Kwa nini?
Sadaka kwanza ni kuimarisha agano, lakini pia sadaka inaimarisha madhabahu.
Lakini sadaka pia inatumika kufungua na kukaribisha baraka za Mungu. Lakini kimsingi sadaka linaimarisha agano, linaimarisha madhabahu ambayo unakuwa unaiendea.
Amen. Makofi mengi kwa mchungaji. Amejibu vizuri sana. Jamani, hayo makofi ni ya kijijini. Piga makofi ya kimungu. Bwana asifiwe. Sasa na mimi nisikilize kidogo, niongezee hapo wenzangu walipojibu. Amen. Nisikilize basi kidogo. Biblia, hebu tuache kwanza Biblia. Sadaka ni mali yoyote, ni kitu chochote kinachotolewa hasa kwenye madhabahu. Sijui unanielewa? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye madhabahu, ambapo kabla ya kukitoa kunakuwa na tamko, yaani dua au manuizi, ambayo yale manuizi yanairuhusu ile sadaka kwa lengo la kuamua hatima ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutoi kwa sababu ni agizo. Sacrifice sio agizo. Sadaka sio agizo. Ila sadaka ni mali inayotolewa madhabahuni nyuma ya dua. Yaani nataka nikwambie hivi, hata kama utaamua wewe kusema leo nikamsaidie nani? Mama mjane, nimpelekee 2,000. Unaona eh? Ile 2,000 utakayompa yule mama mjane, moyo wako wewe umewaza kumpa kwa nini? Sio kwa sababu umeagizwa na Mungu, ila moyo wako umefunguka utende wema kwa huyu, lakini nyuma una mambo ambayo huwa unayaomba wapi? Kwa Mungu wako madhabahuni. Kwa hiyo hiyo hela unayompa yule mama mjane inakuja kusimama juu ya yale maombi unayoombaga kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotoa sadaka, kuanzia leo uelewe, sadaka haitolewi kwa kibrabratu. Waga inasimama kwenye madhabahu. Sadaka ni mali yoyote inayotolewa kwa madhabahu, inaendaga kwa madhabahu. Yaani ni kama vile, sijui niseme umeme. Bwana asifiwe. Unaweza hapa vyombo viko hivi, lakini ukiona mpaka tunaongea tunasikika, hii maiki haipo hivi hivi. Humu ndani kuna betri ambayo ile betri ni moto inayopeleka ile frequency kuconnect kwenye moto mwingine uliomo humu. Ingawa napotembea natembea ni mimi na hili likopokopo. Unaweza ukanishangaa, mbona anaongea anasikika na amelishika tu, lakini kumbe kuna frequency. Maana yake madhabahu ni ile pale, lakini mimi napotembea wingu la hii linanifanya kufanyaje? Kusikika. Kwa hiyo unapotoa sadaka popote, kitu chochote kinachoitwa sadaka, ujue nyuma yake kuna nguvu ya nini? Ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa hapo mpaka sasa? Lakini pia sadaka ni kitu kikubwa sana chenye uwezo wa kubadilisha mfumo wa maisha ya mwanadamu yeyote.
Yeyote. Ni kitu kinaweza kikawa bahati nasibu. Ni kitu kizuri sana sadaka. Lakini pia sadaka hiyo hiyo ni kitu kibaya sana. Kina uwezo wa kumfanya mtu atajirike na kina uwezo wa kumfanya mtu awe masikini, omba omba, kafulambwa, karungu yeye, gredi ya mwisho, mpaka akafa hata ndara hana. Sio tu kufa masikini, sadaka ina uwezo wa kuzuia mtu asizae. Sadaka ina uwezo wa kuzuia mtu asioe wala kuolewa. Sadaka ina uwezo wa kumfanya mtu akafa kabla ya siku zake. Sadaka ina uwezo wa kumbadilisha mtu akawa kama sio mtu. Kwa hiyo sio kitu cha kuchezea. Ukikifanya kwa baraka ni kitu baraka sana, lakini ukikifanya kwa baraa, magosha, ni moto wa kuotea mbali. Bwana atusaidie. Mbona unanuna? Mi ukisema amina najisikiaga vizuri nyie. Bwana asifiwe. Ehe, sadaka. Hivi kwa Kisukuma sadaka mnasemaje? Inaitwa gwaje? Wasukuma. Oye. Manongo. Yuko sawa? Manongo. Manongo. Hebu mtu mmoja ainyoshe vizuri nielewe. Hebu sema. Manongo. Bwana Yesu asifiwe. Manongo. Manongo ni kitu hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mmewahi kusikia kwamba mtu huyu ni mwalimu wa sekondari, lakini maisha yake ni madeni madeni, hata nyumba yake ya kuishi hana. Au huyu naye anafanya kazi serikalini, lakini kila akipata mshahara mke hauoni, ni pombe pombe na mtu, pombe pombe na mtu, mpaka yani wagosha bagamwe mama na baba. Ukimuona huwezi jua kama ni afisa, kachoka kachaka. Sio kwamba pombe ndio imemfanya hivyo, ila pombe amevutwa tu kwenye pombe, ila nyuma tatizo lake limeanzia hapa kwenye akili, na control manager inayoweza kuharibu akili ya mtu, kumtoa kwenye maono, kwenye malengo, kwenye mitazamo, kwenye mafanikio yake. Lazima liwepo tamko la kimadhabahu, na lile tamko linakuwa na nguvu inayoitwa sadaka. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo. Na leo nataka nikuombee kwa jina la Yesu, nizivunje sadaka zote za kishetani zilizokaa kwenye maisha yako, zilizozuia usifanikiwe, zilizotangaza uwe masikini, zilizoshika uchumi wako. Kwa jina la Yesu ziondoke. Sema amen. Sadaka ni kitu sio cha mchezo. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sadaka sio mchezo. Sio mchezo. Bwana Yesu atusaidie. Shetani huwa ana kiburi cha kunyanyasa watu, lakini kiburi kikuu cha shetani ni sadaka. Ukimdhibiti shetani kwenye sadaka, Hata kama anatisha namna gani, hawezi kukufanya chochote. Ngoja mimi nikuambie hiki kitu kwa vitendo. Nataka niombe siku hizi mbili, maana roho yote iliyopo hapa hiki kijiji nilishaijua, na kafara zake zinavyotolewa najua. Nataka nifanye maombi juu ya kijiji hiki nimekanyaga hapa, alafu nitoe sadaka yangu kwa Bwana kwa ajili ya hiki kijiji. Mtaona hakuna mgeni atakayeingia hapa akatamani kuondoka tena. Maana kinachowafukuza wageni ni kafara, ni sadaka. Kinachowaua watoto hapa ni sadaka za wachawi. Kinachoharibu mashamba ya watu humu ni sadaka za wachawi. Kuna watu wengi huwa mnalima sana humu, lakini mnaimbua kidogo. Ngojeni niwaambie siri ndogo ya uchawi unaofanyika humu. Ni hivi, saa hizi uko kwenye kipindi cha kuchoma mapoli, si ndio? Na mashamba yote yaliyokuwa na mahindi, sijui maharage, vitu gani yako kwenye harakati za kuunguzwa ili ile majivu yake yaoze, mvua ikinyesha ya kwanza muanze kulima, si ndio? Hii miezi wa 6, wa 7 na wa 8 ndiyo miezi ya wachawi kuharibu mashamba. Wanachokifanya wachawi ni hivi, wanatembea kwenye shamba, wanachukua ule yale majivu. Sisi Waha kwetu tunaita umuyonga, sijui nyie kwa Kisukuma mnahitaje mabu, yale mabu, yale majivu ya majani yanayoungua, wanayachukua yale majani huku wanaongea hivi, niongee kwa lugha ya Kiha kwamba ndagutoye chochosu cholwonlonka urokizani wanje, maana wewe ni wi wanje. Yani maana yake nimekuchukua, chochote utakachokipata ukilete kwangu, maana hata wewe utakuwa mali yangu. Wanaongea hivyo wachawi. Wakishachukua yale majivu wanaondoka. Wakiondoka nayo wanachukua mtoto mchanga mwenye siku 3, wanamtoa wapi? Hospitali, kwenye nyumba. Hujawahi sikia mama amelala mtoto mzima anaamka mtoto kafa ghafla tu, alafu siku chache, masaa machache, kadri mnavyoendelea mtoto anaoza tu mpaka mnamzika hatamaniki. Wale watoto huwa wanachukuliwa. Wanachukuliwa kwa nini? Kafara. Mtoto mwenye siku 3 wanampasua hapa katikati chap, wanamchomoa kwenye maini, kuna kadude kadogo kana rangi ya bluu kale pale, wasomi na wataalamu madaktari wanakaita kongosho, Waha tunaita indugwe. Kale kandugwe wanakachukua, wakikafinya hivi, kwa Kiswahili kale wanakaita nyongo. Nyongo kana rangi ya kijani, ukikafinya hivi kanatoa maji ya njano na kijani. Wanachukua kale wanakafinya kwenye ule muyonga ule, wanafinya kwa nguvu, huku wananuia dua, wanakutaja jina, Abiudi, nimekukamata, hautafanya chochote kwenye kilimo chako ukafanikiwa, utaishia kuniletea. Wanamimina ile nyongo kwenye ile, maana yake popote wewe utakapokwenda kutafuta mafanikio ya maisha yako patakuwa pachungu, hautaona raha. Leo utakuwa Simiyu pachungu, kesho utaenda Gambusi pachungu, Kesho utaenda wapi sijui wapi vijiji vingine, Bariadi pachungu, kesho Ramadi pachungu, mwisho uwe wa kuhamahama na kukimbia kimbia kukimbia kimbia mpaka mwisho unazeheka na kufa, ni masikini choka mbaya. Hivi ndivyo wanavyofanya. Wakishafanya vile sasa, wanachukua damu ya yule mtoto mchanga, wanaichanganya na haya majivu, wanaongea hivi: na kutuma eja na tuturabi jini wa shambani, chochote nitakachokifanya nipokeree moto ukanisaidie kukamata akili ya huyu mtu. Akishatamka hiyo dua, damu ni kafara nzito sana inayoishi miaka 400. Kwa hiyo usishangae leo hapa wewe unaweza ukapitia mapito magumu ya umasikini, ukafikiri kwamba ni kwa vile niko wapi hapa. Sio kwa vile uko hapa. Hata ukienda Dodoma, makao makuu ya Tanzania, ndo kwanza hali itakuwa ngumu. Ukitoka Dodoma ukaenda Dar, huko sasa na panyarodi utawapata. Utashangaa kila unachokishika kinafeli, kila unayeambatana naye anaharibika, kila unachokigusa ni kuvurugika. Lengo uishi unasema, Mungu wangu mbona umeniacha katika tabu zote hizi. Wakishafanya hivyo, wanaenda shambani. Pale unapoanza wewe kulima, wanauchukua ule udongo wa shamba kwenye pembe. Shamba linakuwa mara nyingi pembe nne. Kila pembe wanachukua udongo, alafu wanaenda katikati ya shamba, wanauchukua udongo kwa kutumia ndege. Kuna vindege fulani hivi sisi wao tunaita inyama anza, wale wanavitumia sana vile. Wanachukua, wanakichomoa na nyoya moja la mkiani, wanaondoka nalo mpaka kwenye kiringe. Wanachukua ile kafara ya damu, wanaimwaga kwenye chungu. Wakishaimwaga kwenye chungu, wanaandika karatasi nyeupe, wanaandika jina lako katikati, alafu wanaanza kuzungusha vile wanavyotaka wewe maisha yako yawe. Wakishamaliza kuandika pale, wanaliweka kwenye ile damu. Inavyotokota damu, lile karatasi linayeyuka. Linavyoyeyuka, maana yake wewe uko mkononi mwao. Watachukua pale jiwe, wataliweka pale kwenye madhabahu, wanalimwagia damu, wanaongea hivi: kama wewe jiwe usivyokufa, maisha ya huyu fulani yawe ya mateso milele. Hata kama mimi nitakufa, ila yeye mateso yake yawe milele. Wakishamaliza kuongea, wanachukua ule mchanga waliouchukua shambani, wanauweka ndani ya chungu kikavu, wanawasha moto chini, wanaanza kukoroga kama kukaanga. Wanavokaanga, wanalituma lile jini tena, Janatu Turabi, nenda kwenye lile shamba, nenda. Wanaruka nalo mpaka shambani, wananyunyiza ule mchanga uliokaushwa kwa moto. Wakiurusha, maana yake hilo shamba utalima hata kama ni heka 10, utapanda mahindi, utaweka mbolea zote, mvua itanyesha, lakini yakifika kubeba yale mbegu yake yale, muhindi unaanza kuwa njano. Mvua inapotea eneo lako, hainyeshi. Inakuwa hata inanyesha inaishia pale, ila kwako hamna. Mwisho ulitazamia kupata gunia 10 za mahindi kwenye heka moja, unakuja kuimbua gunia moja na debe 2.
Alafu unajifariji kabisa, asala roho inachopenda wanasemaga pesa makaratasi. Kumbe umeshaibiwa. Hii sio chuma ulete, hii sio ile wanaita katunduzi, ila hii ni nguvu ya madhabahu ya kafara za kichawi. Sasa lile jiwe walilolimwagia damu, maana yake ni hivi: kama ni mfanyakazi wa serikali, ukipata mshahara, hela zitakavyoisha haujui, utakuja kukumbuka yani matumizi yasiyo lazima. Unashangaa ulikuwa umewaza uende ukanunue kiwanja, unajikuta umenunua nyama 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 kila siku, soda, makreti, hela yote. Unashangaa ghafla umeenda kukopa benki milioni 10, unarudi nazo hizo hela nyumbani. Yo, kufika mke mgonjwa, mtoto hoi, hii shamba kesi, ili nini, majanga majanga, hela yote shiwa. Muda wa marejesho unafika, huna cha kurejesha, huna madeni, madeni, vikoba, madeni, hisa, madeni. Unaenda yale mashirika madogo madogo ya mikopo, madeni, benki zile za Kahama, za wapi, za Simiyu, CRDB, NMB, madeni, mpaka unaanza kuwaza kutoroka uende mbali, na unasema bora niende nikafie mbali kusikojulikana. Hata uende wapi. Kuna wengine huwa wanaomba visa waende Marekani au Canada au waende huko Saudi Arabia kwamba wakapate kazi. Hata uende huko hautapata mafanikio, maana ile agano la kafara limefunga maisha yako kwenye madhabahu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Hebu mwambie mwenzako, unaona sadaka zilivyo mbaya, zinavyofunga maisha ya watu. Kwa hiyo inaweza sadaka ikakutoa barabarani kabisa, ukawa mtu mwingine. Sasa nisikilize vizuri, dawa ya ukombozi wa maisha yako huwa sio kwenda kwa mganga wa kienyeji. Hakuna mganga wa kienyeji mwenye uwezo wa kuponya mtu wala kusaidia mtu. Mganga anachokifanya, anaongeza nguvu ya madhabahu ya kafara. Atakutuma wewe mwenyewe ulete tena sadaka nyingine. Na kumbuka, madhabahu ya mchawi ni Lucifer gerofo kale. Madhabahu ya mganga ni Lucifer gerofo kale hiyo hiyo. Madhabahu ya Lucifer ndio hiyo hiyo. Sasa wewe kesi ya nyani unapelekea ngedere tumbili kwamba aimalize, itawezekana? Ndiyo maana wengine wanajilipua, wanaamua kwenda kutafuta mafuta ya upako. Nisikilizeni, mafuta ya upako hayawezi kukomboa nguvu ya kafara za kishetani kwenye madhabahu, hayawezi. Ila badala yake wewe unatoa kwa nia kama kwa Mungu akusaidie, lakini agano la madhabahu linavunjika kwa agano jingine. Lakini pia agano la sadaka linavunjika kwa sadaka ya tamko ambayo we mwenyewe unatamka na kuhani anakutamkia. Sasa wewe hawa wanaodai, wanaokupa mafuta na maji wanasimama madhabahuni kama huku, halafu wewe unaenda kununua hayo mafuta ya upako kule nyuma ya kanisa. Ukishanunua raki unakuja kusimama nayo mbele.
Hakutamki disconnect, ila anakupuliza power touch fire. Sasa hivi amevunja madhabahu, na wengi mmezuzuka sana mnapoona ukiombewa unaanguka, kwamba kuanguka ndio kufunguliwa. No, amna. Kuanguka pepo sio kufunguliwa, ila kuanguka ni dalili ya kwanza inayotangaza udhihirisho wa kwamba wewe umemilikiwa na milango ya kuzimu, mapepo yamo mwako. Na sio kila mtu anayepiga kelele rahisi tuli 17 tumetoka wapi, eti ndo anapona hivyo. Kwani ngojeni niwaulize, wangapi mmewahi kwenda kwa waganga wa kienyeji kabla ya kuokovu? Nyosha mkono. Mganga akichimbua jini halipandi, halipandi, halipigi kelele, linatoka. Sasa kuna tofauti gani? Sikiliza nikwambie, kuanguka, usilazimishe uanguke. Kuanguka pepo sio kufunguliwa, ila kuanguka ni udhihirisho wa kwamba wewe una nguvu za nini? Za giza. Na waliookoka hawaanguki pepo. Mimi mchungaji kanisani kwangu nilishaweka utaratibu, muumini wangu akiripuka pepo, yani lazima nimuweke kikao, aniambie zimetoka wapi. Unaangukaje pepo wewe kama sio mwenye dhambi wewe? Maana jamani, inzi haiwezi kukaa katikati ya moto, itaungua tu. Na kama maana kuna sababu 5 za mtu kupagawa mapepo, nitakuambia katika somo hili la sadaka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie sana. Kuna mtu mwingine analipuka mapepo hayana connection na yeye, ila yana mtandao mrefu uliotolewa kafara kule, wametaja jina lake kuwa makao yao. Sasa huwa tunaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, tunaachanisha hiyo madhabahu, yakimtoka tu anafunguliwa. Kuna mama mmoja pale kanisani kwangu alikuja, ameolewa ana miaka 7, hana mtoto. Kila akibeba mimba mwezi mmoja inatoka. Tena ni mzaliwa wa Bariadi tu huku huku kwenu huku Bariadi. Kila mwezi akibeba mimba inatoka. Nikamuuliza, mama, hebu niambie, unapokuwa hiyo mimba inataka kutoka, huwaga kuna dalili gani unaiona? Akasema kuna dalili mbili. Dalili ya kwanza, naotaga nimefunga ndoa na mwanaume mzungu, tena nafungia wapi? Ziwani. Nasema dalili ya kwanza. Kwa hiyo huyu ana kafara ya ndoa za majini. Dalili ya pili, naotaga kama niko porini kule kijijini nilikozaliwa, halafu ninakimbizwa na nyoka mbili, babu zake kuna waganga wa kienyeji. Dalili ya tatu, naotaga mama mkwe ananipa dawa za kienyeji nimeze, ninakataa, nikimeza tu tayari asubuhi mimba. Sema aha, mama mkwe wake aliingizwago kwenye maagano ya ushirikina, hakuweza kuyamiliki maana hakuyajua. Sasa yanajipatia kafara kwa wajukuu zake. Maana yake kunahitajika kuvunjika nguvu ya maagano ya kafara. Yule mama nikawa kila nikimuombea analipuka mapepo. Nilichokifanya ilibidi nikamwambia, sasa tunataka kuvunja maagano ya kafara. Kule kupiga maagano yale siku mbili, Kuvunja yale maagano tu. Saa hizi naongea na wewe, ana mimba ya miezi 5 na inaendelea vizuri, bado miezi 4 tupate kama mjomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sadaka. Mwambie mwenzako usichezee sadaka. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nataka leo tufanye maombi ya kuvunja sadaka za kishetani. Wangapi ambao hizi dalili nilizozizungumza za uharibifu wa uchumi zimekupata? Kama zimekupata, nyosha mkono hivi. Nataka nikutamkie neno kwa jina la Yesu. Fumba macho yako. Halafu sema katika jina la Yesu, kuanzia leo ninajichomoa mikononi mwa sadaka na maagano ya kuzimu yaliyofungwa kwa hati za mashitaka na minara ya majini, kwa kamba za mauti, mauti ya uchumi wangu na kafara ya damu iliyotolewa kwenye madhabahu ili kuharibu maisha yangu. Ninajichomoa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, tangu sasa natuma malaika wako kuvunja hilo agano. Ninalitamkia kuvunjika, iwe kwenye mito, iwe kwenye misitu, iwe kwenye makaburi, kila mahali. Wewe mapepo uliyeambatanishwa na maisha ya mtu huyu, ninakuagiza kwa jina la Yesu, potea! Bwana akukemee kwa jina la Yesu. Funguka uwe na amani na uzima. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie sasa maandiko matakatifu. Saa yangu inaniambia saa 6. Ni sawa? Ameniongeza mzee dakika kama 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui mnaniruhusu niendelee kidogo. Amen. Sadaka huwa ni mali inatolewa kwenye madhabahu, sio kwa lazima, ila inatolewa kwa moyo wa kupenda. Nijibu swali, nikosoe kidogo majibu ya mtumishi huyu. Alisema tunatoa kwa sababu ni nini? Hatutoi sadaka kwa sababu ni nini? Ila tunapotoa sadaka ni faida yetu sisi. Si umeona wengine wanavyotoa sadaka zinatuumiza? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu wao wana madhabahu ya shetani. Sasa sisi nasi tuna madhabahu ya nani? Maana unajua, sikilizeni niwaambie, puuzieni wale wanaoongea hivi. Sijui mmewahi kusikia huku au ni kwetu tu kule Masumbwe wanasemaga hivi, mbona mchawi anaomba Mungu nisaidie niroge na Mungu anamsaidia? Mmewahi kusikia hiyo? Mbona maraya anaomba Mungu nisaidie nipate yule demu na Mungu anamsaidia? Mbona mwizi anaomba Mungu nisaidie nikaibe na Mungu anamsaidia? Mungu ni mkarimu Bwana. Anawagawia, anawapa mvua wema na wabaya. Mmewahi kusikia huo msemo? Hebu kuanzia leo ufute. Mungu wetu sisi si Mungu wa waovu, si Mungu wa kubariki maovu. Mungu wetu ni mtakatifu. Mungu wetu ni wa amani. Hapendi turogwe, hapendi tufiwe, hapendi tuibiwe, hapendi tuharibikiwe. Hakuna ila yule Mungu anayeitwa anawasaidia wachawi ni Mungu wa kichawi. Yule Mungu wa wezi ni Mungu wa majizi. Bahati nzuri mimi Amiel Katekela nilikuwaga muabudu mashetani.
Ninajua dawa nyingi sana, nyingi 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 kabisa, nyingi unazojua nyingi nyingi kabisa. Kuna dawa ambayo naweza nikakuelekeza ukaichukua, ukaitwanga, ukaimeza. Ile dawa ukiimeza unakuwa unabakiza mzizi wake. Ule mzizi kuna vitu unachanganya ambayo ukitembea mahali una uwezo wa kuingia ndani ya kitu chochote, watu wasijue kama upo. Ukaegemea hivi mlingoti, watu wataona ni mlingoti pale, kumbe ni wewe. Unaweza ukaenda kwenye mbwa, ukaishika hivi mbwa, ukaingia ndani ya mbwa, watu wakaona ni mbwa, kumbe ni wewe. Hii tulikuwa tunatumia kusaidia wezi na majambazi. Unaenda unaiba vya watu, wakikushitukia ile wanapiga mwano, hey, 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 unakuwa nyau. Wanasema alikuwa hapa, kumbe uko hapo hapo. Unawacheka kabisa. Haya kweli, haya ndio zero. Na ili uweze kuitengeneza lazima uwe na nguvu kwenye madhabahu ya Mungu wako. Haya, tulikuwa tuna uwezo wa kutengeneza dawa ambayo ukifika mahali popote unatafuta biashara ya kufanya, watu wote wanakukimbilia wewe, wanaleta pesa zao, wanakuonyesha na michongo. Kama mnafanya biashara, hela za jirani, hela za huyu, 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 zote wananunua, wanauza, wanaleta kwako. Unatoka hapo wanakuja kuhesabu faida, umeshachukua hela zote, wanakuwa maskini. Zote ni dawa za kishetani na ni nguvu kwenye madhabahu. Lakini ni hivi, ili madhabahu iwe na nguvu lazima kuwepo sadaka. Sasa hizi madhabahu zinatofautiana hivi, Mungu ana watu wake na ana madhabahu yake, lakini shetani naye ana watu wake na ana madhabahu yake. Bwana Yesu atusaidie. Hawa unaoambiwa mchawi ameomba Mungu amsaidie aroge, Mungu amemsikia. Si Jehova Mungu wetu, ni shetani. Kinachofanya shetani amsaidie mchawi kuroga ni zile kafara za mchawi, na zile kafara zinamsaidia mchawi kuroga watu wasio na nguvu ya madhabahu. Bwana Yesu atusaidie. Yaani nguvu ya madhabahu ni kama hivi, umeokoka lakini humjui Mungu. Unatoa sadaka lakini hujui umetoa kwa nini. Kuna mwingine huwa ananiambia kwa jina la Yesu, we kimbunga, pita huko. Bwana Yesu asifiwe. Msiogope chochote, tuko salama. Msitishwe, hii ni taarifa tu ndogo. Hii ni cha mtoto hii. Mtu mzima hatishiwi nyau, msiogope. Tuko salama. Nisikilizeni, hiki ninachoongea ndiyo siri kubwa iliyofunga maisha ya watu. Na wachawi wanajua niko nazibua mahali walipoziba. Bwana asifiwe. Sasa ili madhabahu ya Mungu wako iwe na nguvu, wewe nawe unahitaji sadaka. Na hiyo sadaka unayoitoa ujue ni kitu gani na kwa nini unatoa. Usitoe ili mradi wengine wanatoa, utapoteza hela. Unanielewa? Bwana asifiwe. Hivi kuna mtu ananielewa au napoteza masauti bure? Bwana Yesu asifiwe sana. Usipotoa sadaka kwa Mungu, madhabahu ya Mungu wako inakuwa dhaifu. Hawa wanaotoa kwa mashetani kama vile nimefanya mfano, wanapata nguvu ya kuamua wewe uweje. Sasa wewe ukitoa sana sadaka kwa Mungu wako, wewe unakuwa salama, na hii madhabahu ya Mungu wako Inaamua wale walichokifanya kwamba ni feki, ni batili, kiwapate wao wenyewe. Sio kila kitu kinaondoka kwa maombi, kila kitu kinaondoka kwa kanuni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, penda sana sadaka. Yaani mimi nilikuwa naongea na baba mchungaji, mimi ibada yoyote ikifanyika nisitoe sadaka, natamani niende nyumbani, maana najua mimi nina mkosi hiyo siku, sitoki na baraka yoyote. Maana baraka za mtu ziko kwenye sadaka yake, kwa kuwa ile sadaka ndiyo inayoamua mimi niwe nani kesho. Bwana Yesu atusaidie. Hatutoi sadaka tu kwa sababu tumeokoka. Sadaka ni kanuni ya uhai wa maisha ya mwanadamu yeyote. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nisome hili andiko. Kitabu hiki cha Kutoka sura ile ya 35 mstari wa 4 mpaka wa 10. Napenda sana niongee kwa muda mwingi ili kwamba unielewe, maana ni siku chache. Ukinielewa hapo utafaulu kumshinda shetani. Kutoka sura ya 35 mstari wa 4 hadi ule wa 10.
35 mstari wa 4 Biblia inasema, kisha Musa akanena na mkutano wote. Tarudia. Kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana.
Ndio. Ndio. Akisema ndio.
Mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na kitani nzuri na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na mbao za mshita na mafuta kwa hiyo taa na viungo vya manukato kwa hayo mafuta ya kutiwa na kwa huo uvumba mzuri na vito vya shoamu na vito vya kutiwa kwa hiyo naivera na kwa hicho kifuko cha kifuani.
Ndio. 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 Ndio.
Na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima naje na kuyafanya hayo yote ambayo Bwana ameyaagiza.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huyu Musa alikuwa anawaeleza wana wa Israeli kwa hivi, wao walitoka nchini Misri kwa neema na uwezo wa msaada wa Mungu, wakavuka bahari ya Shamu kwa mkono wa Mungu, wakatembea jangwani, wakalindwa na nguvu za Mungu, wakasikia njaa, wakapewa mana na Mungu, wakapewa na kwale. Lakini baadaye Musa akaenda kutafuta amri ya Mungu. Alivyoenda, wale wana wa Israeli wakatenda dhambi. Dhambi yenyewe wakatengeneza ndama ya ng'ombe ya sanamu, wakaiabudu kama miungu ya Misri. Walivyoiabudu, Mungu akakasirika, akamtuma Musa aende akaangalie. Wakaenda na Joshua wakaivunja ile ndama. Mungu akalichukia taifa, akamwambia Musa, nitawaangamiza hawa wote, nikuache wewe uwe taifa. Musa akasema, Mungu hapana, usifanye hivyo kwa sababu ahadi ya baba yetu Ibrahimu itavurugika. Mungu akamwambia, sasa mimi nataka kufanya agano na ninyi litakalo kuwa agano la milele. Sasa hili agano hili liwepo, hebu jenga madhabahu ambayo ni ina hema ya kukutania, Na mahali patakatifu na patakatifu pa patakatifu, ambapo nyinyi mtapatanishwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Musa akajenga. Sasa alipojenga, Mungu akanena na Musa awaambie hawa Waisraeli kwamba ili hii madhabahu iwe na nguvu za kuwasaidia, moja, wasiwe chini ya kumilikiwa na miungu mingine ya mataifa wanayokwenda kukutana nayo mbele, wawe na tabia ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mbili, ili wasitawaliwe na ile roho ya miungu ya Kimisri inayowafarakanisha na Mungu wao, watengeneze sadaka kwa madhabahu. Lakini hapa maagizo makuu ya Mungu juu ya hiyo sadaka, aliwaambia hivi: kila mtu atwae sadaka zake, iwe fedha, iwe dhahabu, iwe chakula, iwe nini, kwa moyo wa nini? Kwa moyo wa nini? Sio lazima. Bwana asifiwe. Mimi huwa nawachukia sana wachungaji wanaokamandi. Funga mlango, funga mlango, hatoki mtu humu, lazima mtoe hela. Sasa tukupe ya nini? Hii sio sadaka bwana. Kama ni kufunga mlango inakuwa bungeni sasa. Funga mlango tupigane. Kuna mchungaji mwingine nikaingia hilo kanisa, mchungaji alikuwa anawavua washirika viatu. Huendi na kiatu, ukileta hela utakuja kukomboa. Hivi hiyo ni sadaka? Sio sadaka. Sio. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ukitoa sadaka kwa lazima, hiyo haiwi sadaka, ila inakuwa ni huzuni na masikitiko na mafanikio ya mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kumbuka wale wanaoabudu shetani hawaambiwi kwa lazima. Uzuri hapa mmenyosha wenyewe mliowahi kwenda kwa waganga kabla ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Enzi zile kabla ya wokovu, mganga anakuambia hivi, hapa ili tatizo hili likaondoke, unatakiwa ulete kondoo. Hivyo tu, kondoo. Unampeleka humpeleki? Atakulazimisha mganga? Yaani we mwenyewe unamuuliza kabisa kwa roho ya kutaka, nilete lini sasa? Kesho. Hivi nitampata, ila ngoja nijitahidi. Utajitahidi hata kumkopa ili mradi upate kondoo ukimbize kwa nani? Kuna watu wengine wanaambiwa hivi, baada ya wiki moja ulete ng'ombe dume. Yuko razi auze kiwanja anunue nini? Atapeleka. Yani akikuta mganga hayupo, anarara mpaka hapo, anapiga magoti, anaomba, mtaalamu njoo unisaidie, nimeleta nini? Ng'ombe. Sasa ikiwa wao wanafanya kwa shetani kwa moyo wa kupenda, wewe kwenye madhabahu ya Mungu kwa kukosa kujua ukweli uliomo ndani ya sadaka unashindwa kutoa sadaka, alafu wachungaji wanakukamandi sasa, lazima utoe. Kama hutoi hutoki humu. Inakuwa ni kesi sasa. Unatoa ni baraa, sio baraka. Ndio yale unakuta mnasikia wanasema, mimi kama ni sadaka natoa sana.
Lakini mbona sibarikiwi? Swali, unatoaje? Unatoa ili upate? Ukitoa ili upate, hiyo sio sadaka, ila ni mkopo unakopesha, ambapo ili upate sasa ni mpaka udai. Ila ukifanya kwa moyo wa kupenda, na madhabahu itajibu kwa moyo wa kupenda. Bwana asifiwe. Milango ya kuzimu huwa inashindwa kwa sadaka. Mimi hapa, ngoja nikwambie, mke wangu alipata ujauzito, akawa ni mjamzito, mimba ya mateso. Muda ulipofika wa kujifungua, tukaenda hospitali kule Dar es Salaam, Lugalo. Madaktari wakasema njia hii imefunguka, yuko vizuri, hebu tusubiri chupa livunjike, uchungu ukazane, halafu afanyeje? Ajifungue. Cha ajabu, uchungu umechanganya tu, chupa linavunjika, uchungu ukakata. Wakasema subiri, labda tumpe nini, sijui maji ya uchungu na chai, afanye mazoezi. Amefanya mazoezi, chupa limevunjika siku hizi tatu. Madaktari wanasema tufanye operation, lakini ulivyo uko vibaya, tukifanya unakufa. Wakati unaambiwa na kitaalamu, chupa la uzazi likishavunjika ni masaa haya matatu mtoto anazaliwa. Yeye mke wangu zikawa siku hizi, sio hospitali tu hizi za nani za zahanati, hospitali ya jeshi kabisa Lugalo kule Dar es Salaam. Mpaka wanajeshi wale madaktari wanamwangalia, wanasema kwa kweli hii uzazi hii ya leo ina matatizo ya nguvu za giza. Wakanipigia simu wananiambia, baba omba, hali alionayo mke wako sio ya kawaida. Mimi nikawaza, maombi mbona naomba kila siku, kila saa, Mungu hata niombeje ili azae huyu mama? Maana sasa imeshindikana, nimefunga, nimetosha. Wakati nimetulia, cha ajabu vile vima Freemason tulivyokuwa tunashindana navyo vikanijia, vikaniambia hivi, sasa tumekunasa, leo tunakunywa damu ya mke wako na ya mtoto wako. Moyo wangu ukaumia, nikasema aisee, kumbe mwanangu analiwa kafara na wachawi na mafreemason. Sasa nimeshaomba pasta hapo, maombi yote yamefanyaje? Yameisha. Si unajua kuna maombi unaomba mpaka unatosha kabisa, unabaki unaviangalia tu kwamba sasa litakalo kuwa na liwe. Nilichokifanya, nikakimbia madhabahuni haraka sana. Nilikuwa na kaakiba kwenye akaunti benki kama 370,000, nikachomoa 300,000 yote, nikamwita mchungaji, nikasema naimarisha madhabahu, Mungu afungue mke wangu, niombee. Mchungaji akaomba, alivyosema amen, nikapata ufunuo akilini kwamba umeshindana, umeshinda, utapata mtoto wa kiume jina lake Danieli. Ndani ya masaa mawili nikapigiwa simu naambiwa mke wako amejifungua mtoto wa kiume Danieli. Nikasema wow. Bwana asifiwe sana. Leo tunasalimiana kwa utangulizi wa somo letu, sadaka. Simama juu basi tuombe. Sadaka ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kama ukifanya kwa uaminifu sadaka, Mungu hatokuacha. Amen. Ngojeni ni tuambiane ukweli huu unaouma kidogo. Wakati hujaokoka, Ulipeleka mambuzi kwa mganga, malaki ya hera ulipeleka kwa mganga, lakini leo kwa Yesu ulishapeleka mbuzi wangapi? Ulishapeleka laki ngapi? Maana hata kuchangia tu 10,000 ambayo sio mchungaji, sio muumini, umesikia Roho Mtakatifu anakuambia kwamba toa sadaka shilingi elfu ngapi? Elfu ngapi? Unasema hali ngumu, tatoa kesho, tatoa kesho, tatoa kesho, sasa ni mwezi, tatoa kesho, sasa ni mwaka, tatoa kesho. Halafu unaimba wimbo wa tenzi kabisa, atujua tu dhaifu, maombi yasikia. Anajua nini? Umejifungia wewe. Bwana atusaidie. Usipojua wewe kutumia nguvu ya madhabahu yako kwa sadaka, wanaitumia madhabahu yao adui zako, halafu wanakubroko huku kwenye madhabahu yako, unajikuta unaenda tu ili mradi unaenda. Wengi wanajua madhabahu inafanya kazi kanisani, sio kanisani tu. Hapa mnaponiona mimi Amieli kuwepo hivi nilivyo, ni nguvu ya madhabahu niliyojiambatanisha. Bwana asifiwe. Kama wewe sio imara kwenye madhabahu yako, adui yako ni rahisi sana kukumiliki. Kesho nitakwambia vyanzo vya nguvu ya madhabahu inavyoharibu maisha ya mtu kwa sadaka, kwa mujibu wa maandiko, lakini ushindi wa mtu kwa nguvu ya madhabahu katika sadaka. Na kisha tutaanza kukomboa sadaka zetu zilizoibiwa na mashetani kwa jina la Yesu. Sema amen. Tunapokomboa kuanzia leo, nataka nikuombee chochote utakachokiona ndotoni, utakachokiona ndotoni leo, kesho njoo unieleze. Amen. Maana tunapoomba maombi haya, tayari zile kafara zinavunjika na ulimwengu wa roho unafunguka kwako, na utaleta matokeo yako yaliyopotea kwenye ulimwengu wa roho. Na kuanzia sasa yasiyowezekana yatawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna wewe, hakuna
Imba basi kwa sauti yako kubwa kwa Bwana Yesu.
kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wetu.
Yeye anaona moyo wako hata sasa. Ma wewe hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Weka mkono wako kifuani sasa namna hii, alafu tamka pamoja na mimi maneno haya. Sema, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
asante kwa neno lako.
asante kwa neno lako.
Umezungumza na moyo wangu
Umezungumza na moyo wangu
siri iliyofichwa ndani ya sadaka.
siri iliyofichwa ndani ya sadaka.
Ni kweli mimi ninapatanishwa na wewe
Ni kweli mimi ninapatanishwa na wewe kwa nguvu ya madhabahu,
kwa nguvu ya madhabahu, na ili madhabahu iwe na nguvu
na ili madhabahu iwe na nguvu
inahitaji sadaka zangu.
inahitaji sadaka zangu,
Tena sio sadaka tu, ni kwa moyo wa kupenda.
tena sio sadaka tu, ni kwa moyo wa kupenda.
Sikujua siri hii.
Sikujua siri hii.
Shetani alitoa sadaka kupitia maajenti wake,
Shetani alitoa sadaka kupitia maajenti wake,
Maisha yangu, wakanitenga mbali na amani,
Wakayafunga maisha yangu, wakanitenga mbali na amani,
wakanisahaulisha kufanikiwa.
Wakanisahaulisha kufanikiwa.
Lakini sasa Yesu, ninajipatanisha na wewe,
Lakini sasa Yesu, ninajipatanisha na wewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninayaficha maisha yangu, ninajifarakanisha na kila kafara, kila sadaka zilizotolewa kwenye ulimwengu wa roho dhidi ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, nikiwa ninajua, hata nikiwa sijui, kila madhara yaliyoinuka yakatawala maisha yangu, yakaharibu maisha yangu, kwa jina la Yesu, ninayakataa, ninayavunja kwa jina la Yesu.
ninayaficha maisha yangu, ninajifarakanisha na kila kafara, kila sadaka zilizotolewa kwenye ulimwengu wa roho dhidi ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, nikiwa ninajua, hata nikiwa sijui, kila madhara yaliyoinuka yakatawala maisha yangu, yakaharibu maisha yangu, kwa jina la Yesu, ninayakataa, ninayavunja kwa jina la Yesu.
Tangu sasa Yesu, najipatanisha na damu yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Tangu sasa Yesu, najipatanisha na damu yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Nafungua moyo wangu na akili zangu katika madhabahu, katika sadaka zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ifungua moyo wangu na akili zangu katika madhabahu, katika sadaka zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hebu jiombee wewe mwenyewe kile kitu ambacho ulikuwa nacho sasa hakipo.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninarudisha kwa jina la Yesu kila madhabahu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho zote, kila roho zote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila madhabahu zilizoshikilia maisha yangu ninazipiga achia maisha yangu, ninazipiga achia maisha yangu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaharibu hizo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninazipiga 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 kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, ninaharibu hizo kafara zote kwa jina la Yesu, ninazivunja kwa jina la Yesu, ninazifuta kwa jina la Yesu, ninazifuta kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaipiga kwa jina la Yesu, ninaipiga kwa jina la Yesu.
Hebu kiombee kwa Bwana kuanzia leo. Kiombee kwa Bwana. Toa tu sauti yako, kiombee. Kinakuwa kwa jina la Yesu. Kinarejea. Kinarejea. Ninaamuru ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kwa ile madhabahu ya Bwana, kwa ile mamlaka ya Bwana, kwa ule utisho wa Bwana, kwa ule upanga wa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka sasa Bwana, kama mtumishi wako uliyenituma kwenye madhabahu hii ya Simiyu katika mchana wa leo, ninazirani kafara zote, kafara za wachawi, kafara za majini, kafara za kuzimu, kafara za mapepo zilizotolewa kwenye ulimwengu wa roho dhidi ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Ninalipua mabomu yote ya mapepo, kila chale zinazotolewa, zinazochanjwa maisha ya watu hawa, magonjwa yaliyopatilizwa juu ya watu hawa, mateso na laana, roho ya kukataliwa, roho ya umasikini, roho ya uduni iliyofungwa juu ya watu hawa kwa maagano ya kafara, roho inayovunja ndoa za watu hawa, ninaipiga kwa jina la Yesu Kristo.
Achia maisha yetu, achia maisha yetu, achia maisha yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavunja kila kafara kwa jina la Yesu,
Tangu sasa ninaikamata milango ya kuzimu, ninanyang'anya mamlaka kwa madhabahu ya Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila atakayeingia patakatifu pa Bwana akatakaswe kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo, asante kwa sababu Mungu unaweza.
Thank you, Jesus.
Asante kwa sababu unatosha.
Thank you, Lord.
Katika jina la Yesu. Amen. Mimi nataka nifungue somo hili kwa sadaka. Nataka nitoe sadaka hapa. Kama kuna mtu una sadaka yako, hebu ishike mkononi. Nataka tufungue twende kwa vitendo. Kuna vitu vinaendelea hapa kwenye ulimwengu wa roho. Ninakamata sadaka yangu juu. Kamata sadaka yako. Naomba mchungaji simama hapa na chombo cha matoleo. Nataka nitamke neno, tamko la kiroho kwa jina la Yesu. Kama Bwana aishivyo, nchi hii haitazaa mapoza tena. Watu wa hapa hawatachukuliwa mateka ya utumwa tena. Hakutakuwa na mtu atakayekuwa tasa katika huu mji. Hakutakuwa na mtu atakayekuwa mgumba wala masikini. Ile madhabahu ya kichawi, ile madhabahu ya mizimu, ile madhabahu ya mapepo katika ukoo, katika familia, katika kizazi, katika ardhi ya Simiyu, Katika mazingira haya, kwa jina la Yesu ninaivunja. Bwana, ninatamka kuanzia sasa kuimarisha madhabahu yako juu ya hii mji ya Simiyu, maana watu hawa ni wabarikiwa tangu sasa, katika jina la Yesu Mwokozi. Amen. Tunaweka wapi? Kwa jina la Yesu. Amen. Penda tabia ya kuweka madhabahu yako iwe na nguvu kwa sadaka zako, kwa kuwa hiyo ndiyo itakayotangaza hatima yako ya ushindi kuanzia sasa. Na nenda nyumbani ukiwa na imani. Kila madhabahu iliyojitukuza, iwe juu yako, iwe juu ya familia yako, ili mradi ilipokea sadaka, kuanzia sasa na iamuru katika jina la Yesu ikazitapike zile sadaka, ikalipuke moto kwa jina la Yesu, ikaachilie haki yako. Waliosoma dua surati Baradi Arubadiri, waliotuma majini juu ya maisha yako, walioharibu kazi yako, walioharibu familia yako, waliokupatiliza magonjwa na mateso, kuanzia sasa ninaibatilisha hiyo kafara zao katika jina la Yesu, na ninapatiliza moto wa Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu iambatanishwe na sadaka yako. Bwana akakutendee mema kuanzia leo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Kuna hata ndugu zetu wanaotufuatilia kwa njia ya Promover TV. Njia kuu itakayokufanya kufunguliwa dhidi ya madhabahu za kafara, za mapepo, za wachawi, za majini, ni katika nguvu ya kuimarisha madhabahu hiyo kwa sadaka. Na sadaka zetu tunatoa kwa moyo wa kupenda. Usifanye kitu kwa kulazimishwa. Usifanye kitu kwa malengo. Usifanye kitu kwa kuwa eti ili upate kitu fulani. Mungu hajaribiwi, ila Mungu anafanywa kwa moyo, anafanyiwa kwa moyo. Ukifanya kwa Bwana, yeye atafanya kwako. Amen. Baba, asante kwa ajili ya mchana wa leo. Tunafungua ulimwengu wa roho kwako Bwana. Wewe ni Mungu unayetusaidia. Hata sasa utatusaidia. Kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen. Bwana awabariki.
Amen. Hebu piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Ongeza tena makofi. Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ndo tumeendelea kuendelea na kuendelea. Mwambie tunaendelea na kuendelea na kuendelea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi umezidi kubarikiwa? Haleluya. Basi mtumishi wa Mungu, Mungu azidi kukubariki. Tunazidi kuona neema ya Mungu kwa ajili ya neno zuri kabisa. Haleluya. Muda wetu sio rafiki na tunafika mwisho wa semina hii, lakini ikiwa ni maandalizi kwa ajili ya mkutano wetu wa nje. Amen. Haleluya. Basi niombe kila mmoja ajitahidi sana kukomboa muda ili ule muda wa mkutano uweze kwenda vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na bila kupoteza muda, nilisema kwamba baada ya mahubiri tutafanya utambulisho. Niombe tu kwa haraka haraka, ila naona mtumishi alitambulisha watu wake. Basi mimi niombe mchungaji kutoka Bunda atusalimie, karibu, akifuata na mwinjilisti mtumishi wa Bwana Baraka,
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kuna mambo nitazungumza kidogo pamoja na salamu. Hapa ni kanisa, si ndio? Labda niongee na watu wawili au nisalimie na watu wawili kidogo kanisa hili. Wangapi ni watu wa Mungu? Wanyoshe mkono. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Na ni wangapi ni wana wa Mungu? Wanyoshe mkono pia. Bwana Yesu asifiwe wana wa Mungu. Nitasalimia makundi yote mawili, wana wa Mungu na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnyoshe mikono jamani? Mmechoka? Mmechoka? Mbona mnyoshe mikono? Amuonyeshe furaha, amuonyeshe bashasha. Mmepata kamanda aliyekuwa anachezea timu nyingine, leo amehama, amekuja timu nyingine, amehamishwa, ameingia katika timu nyingine. Mimi nilitegemea mngekuwa na bashasha na furaha kubwa kuliko kiwango. Bwana Yesu asifiwe watu Mungu. Nilitegemea hilo. Mtumishi samahani kidogo.
Mtazamaji wa Promover TV, mtumishi wa Mungu Amiel Katekela amemaliza semina hii ya asubuhi, na mchana atakuwa tena anaendelea na semina ya nje kwenye viwanja katika kijiji hiki cha Simiyu ambacho kipo kwenye wilaya
Kama katika ulimwengu wetu huu wa mwili, mchezaji mmoja akitoka timu nyingine akaenda timu nyingine ambaye alikuwa ni star, matokeo yake ni nini wale waliompata? Tunafurahi na kushangilia, na wanawazomea wale wa upande wa pili alikotoka, si ndio? Sasa mbona hapa muonyeshi kufurahi kusema hakika leo na kitu cha ziada? Basi mimi ni mtumishi wa Bwana kutoka wilaya Bunda.
hii ya Itilima ambayo ipo mkoa wa Simiyu.
Natoka wilaya ya Bunda mkoa wa Mara, lakini niko kule kiutumishi, maskani yangu ni Tabora.
Kwa hiyo semina hii inaendelea na leo ikiwa ni siku ya kwanza ambapo ni tarehe 18 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2023 kwenye kanisa hili la PAG.
Ni wapi? Ni Tabora. Nimetoka Tabora kwa ajili ya utumishi, nimekwenda Mara kwa ajili ya utumishi, lakini niliposikia mtumishi wa Mungu anakuja Simiyu, nikaona ni bora na mimi nifunge safari nije nikutane naye.
Kwa hiyo tukushukuru sana kwa wewe ambao umefuatilia semina hii ambayo imeanza kwa semina ya asubuhi, baadaye jioni itakuwa ni mkutano.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana washangaa, mmeona kamanda kutoka timu nyingine anachezea timu nyingine ambayo ni timu kubwa zaidi, ninyi mko wanyonge.
Tukushukuru sana kwa kuendelea kuifuatilia Promover TV.
Tatizo lenu ni nini?
Mimi ni Pasco Kadushi.
Watu wa Simiyu.
Na sasa kinachoendelea hapa ni utambulisho wa watumishi wa Mungu ambao wamehudhuria semina hii.
Au hivi vitu ni vigeni sana kwenu? Hata kama ni vigeni, mnapaswa mvipokee kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe Mungu. Ndio maana nikasema kuna watu wa Mungu na wana wa Mungu.
Kwa hiyo hivi punde tutaondoka hewani.
Wanaosoma Biblia watajua tafsiri yake ni nini. Lakini madam kamanda yupo atawapasha kidogo kidogo. Hilo moja. La pili, kwangu mimi kama mtumishi wa Mungu nipende kumpongeza kamanda. Bwana akutie nguvu. Bwana usimwache na wala yeye akakuacha. Tunasoma katika Zaburi, tusome Zaburi 30 mstari wa kwanza mpaka wa 3, tuone kuna kitu gani. Kamanda tusomee chapu chapu kwa ajili ya huyu mtumishi wa Bwana. Alikotoka ni mbali na alipofika sasa hapa pia ni mwendo bado anaendelea kuwa nao. Zaburi 30 1 mpaka 3. 30 mstari wa kwanza na wa 3 mpaka wa 3.
30 mstari wa kwanza mpaka wa 3 inasema, E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua,
Mpaka wa 3. E Bwana, nitakutukuza kwa maana, semeni kwa sauti basi watu wa Mungu. Endelea.
wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu.
Wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu.
E Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya.
E Bwana Mungu wangu, nalikulilia na ukaniponya.
Umeniinua nafsi yangu, e Bwana,
Umeniinua nafsi yangu, e Bwana,
kutoka kuzimu, umeniuisha na
kutoka kuzimu, umeniuisha mpaka
kunitoa miongoni mwao washukao shimoni.
na kunitoa miongoni mwa hao washukao shimoni. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa nguvu. Huyu kamanda anapaswa ajivune katika hilo pia. Si kwa nguvu zake, ila Bwana alimtoa kule. Haleluya. Ndio, hilo ni moja kwa mtumishi wa Bwana. Kwetu sisi kama kanisa, naomba mnyoshe mkono watu wa Mungu na wana wa Mungu ambao mko tayari kweli kutaka kuiona mbingu. Mnataka kuiona mbingu? Hakika nyinyi ni kundi dogo, si ndio? Ninyi ni kundi dogo miongoni mwa watu wote wanaokaa hapa Migato. Tukipiga sensa sasa hivi Migato kuna watu takriban 300,000, 4, 5 kuendelea, si ndio? Lakini ninyi ni kundi dogo. Soma Luka 12:32 ili tuende na vitu ili tupeane habari hii njema, kwa kuwa mnaweza kuona nyinyi ni kundi dogo mkaingia huzuni, mkaingia baridi, mkaingia simanzi, kumbe sio. Luka 12:32 tusomee. Nasema
Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapeni ule ufalme. Ninyi ni kundi dogo, lakini mnapaswa kutembea kifua mbele, mkijua Baba yenu wa mbinguni ameona vema kuwapeni nini? Ninyi ni watoto wa mfalme jamani, mbona mchangamki?
Amen.
Haya maneno bidi tuambie ninyi mjijue kwamba ni watoto wa mfalme. Hampaswi kusinyaa na kusinzia na kulala, mnatakiwa mtoke kifua mbele. Leo akija msanii hapa watu wanajazana, si ndio? Leo ukija Mwenge hapa watu wanajazana, si ndio? Akija mpuzipuzi mmoja hapa watu wanajazana. Sasa ninyi watu wa mfalme, kwa nini amsongi mbele, amchachamai, amfurahi? Jamani, Bwana Yesu atuongoze na atusimamie katika jambo.
Amen.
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 Amen, watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Basi mimi kwa majina naitwa NJ Mayagi.
Amen.
Natokea nyumbani kwangu ni Tabora, lakini kazi nafanyia Bunda ya utumishi wa Mungu. Niliacha kila kitu, nikaacha nyumba yangu na watoto wangu na familia yangu na kila kitu wako kule. Mimi napambana peke yangu kupeleka ujumbe wa Mungu kwa watu wa Mungu na kwa wana wa Mungu. Piga makofi kwa Yesu.
Amen. Amen.
Na niwape kitu kingine. Na tunapopiga makofi, hebu tupige makofi ya juu kwa nguvu. Piga makofi ya juu. Piga makofi kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asanteni sana.
Amen.
Karibuni Bunda ama karibuni Tabora. Asante watu wa Mungu.
Amen. Hebu mpigieni makofi mtumishi wa Bwana.
Haleluya.
Mtumishi wa Bwana Baraka, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ambazo amenipa kuja hapa kwenye eneo hili. Namshukuru pia kwa kunipa nafasi nikawa wa kwanza kufika kabla ya wenzangu. Nashukuru Mungu kwa kunipa kibali pia nikapata nafasi ambayo ilikuwa ya mtumishi wa Bwana nikasimama. Kwa hivyo nasema asante kwa kumuona, huwa namuona kwenye mtandao. Mungu ambariki. Lakini pia nashukuru kwa wale ambao mmenipa company toka jana. Mungu awabariki sana. Jina langu naitwa Baraka. Mungu amenipa maisha mazuri, nina watoto na familia. Mke wangu anaitwa Neema. Kwa hivyo ukiniita Baraka, Neema, there's no problem. Mke wangu ni Neema, mimi ni Baraka. Baba yetu ni Muheta, niko pale Mwanza. Yesu ni Bwana, maeneo ya Nyakato National. Mungu abariki sana. Karibuni kwenye sinema, msikose na vipindi vyote. Bwana abariki sana.
Amen. Pigieni makofi mtumishi wa Bwana. Haleluya. Basi nimwombe mwenyekiti kama yupo mwenyekiti wa Maswa, kwaya ya Maswa, na kama yupo mwenyekiti wa kwaya ya New Life Anglican. Karibu. Karibu. Hawa ni wageni wetu, pia tuko nao waimbaji kutoka Maswa, wengine kutoka Sengerema. Nianze na Maswa baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Basi nimesimama hapa kwa nafasi ya mwenyekiti. Mimi si mwenyekiti, mimi ni katibu. Mwenyekiti hajafanikiwa kufika, ila yupo njiani anakuja. Mimi ndiye katibu mtendaji wa kundi hili. Na tasema tu kwa mimi nipate nafasi, naitwa George Michael Ndaki, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko pale Maswa mjini, kanisa la PAGT. Ukifika pale uliza Unyanyembe ni wapi, utatupata. Bwana asifiwe sana. Nimepatana na kundi ambalo liko mahali hapa ambalo linamtumikia Mungu kutoka Maswa. Naomba wasimame wapungie mkono, maana kwa wengi kwa mmoja mmoja inakuwa vigumu kutambulisha. Naomba hapo wasimame. Wasimame tu wapungie mkono tu hapo. Hili kundi ile kutoka Maswa likimtumikia Mungu pale Maswa mjini, sehemu moja inaitwa Unyanyembe. Karibuni Maswa, Mungu awabariki.
Amen, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph Israel Ibada, ndiye mwenyekiti mkuu wa kwaya ya New Life Sengerema Bomani. Bwana Yesu asifiwe. Tupende kushukuru uongozi wa kanisa la PAG Simiyu kwa kutupatia nafasi kwaya yetu kuja kuhudumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema kipekee sana. Kuna kwaya nzuri kutoka mkoa wa Mwanza, lakini kwa neema ya Mungu mmeona kwaya yetu ije katika mkutano wenu. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba kwaya ya New Life tusimame. Naomba tusimame tupunge mkono Kuokoa muda, tuko wengi. Amina. Hiyo ndo kwaya ambayo tumeambatana, ndani yake kuna viongozi na mimi ndo mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Amen. Hebu wapigie makofi tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikaribishe kama kuna mgeni aliyekuja, labda umekuja kuokoka au ni mara ya kwanza kuabudu na sisi. Kama upo unaweza kusimama katupungia mkono pale ulipo. Kama upo basi, na wenyeji Simiyu pale mlipo, naomba msimame mpunge mkono kwa ajili ya wageni wetu ili wawafahamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naamini hatutakuwa tena wageni, bali tukawa wenyeji kwa ajili ya kile kilichotuleta kwa ajili ya injili ya Yesu. Sema amen. Kwa hiyo usiwe mgeni tena, uwe mwenyeji. Ili alikuwa anazungumza habari ya timu, ili tucheze sasa pamoja. Amen. Haleluya. Basi niombe pale ulipo sasa usimame ili tukahitimishe kwa maombi. Amen. Basi fumba macho yako nami nitaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, tazama tunakushukuru Mungu kwa yote ambayo umetenda tangu tumekuwepo mahali hapa. Jina lako libarikiwe na lihimidiwe. Sifa na utukufu ni vya kwako Mfalme Yesu. Tazama ni wakati mwingine tunapohitimisha ibada hii, ikiwa ni maandalizi ya ibada nyingine katika mkutano wa hadhara. Yesu mfalme wa utukufu, kaendelee kujitukuza wewe mwenyewe. Kama ambavyo umesema, tukikuinua juu utawavuta wengi, nasi tuko tayari kwenda kukuinua katikati ya mji huu, ili e Bwana wasiokujua wazidi kukujua wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu. Baba, tunajiachia mikononi mwako, tukiomba wingu la Roho Mtakatifu likaendelee kutufunika Mfalme, kitulinda na kututunza. Kila uharibifu usifanikiwe kwa jina la Yesu. Tunajifunika kwa damu yako Mfalme. Baba, asante kwa sababu hutampungukia hata mmoja. Nenda na kila moja moja wanaoenda kwenye makambi kwa ajili ya maandalizi, kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya jioni, na hata e Bwana katika maandalizi yote tunaendelea kujiweka mikononi mwako Mfalme. Yesu, uende na sisi na malaika wa ulinzi kaendelee kutulinda na kututunza, maana umeahidi Bwana hutatupungukia. Usitupungukie Jehova, katika jina la Yesu Kristo, tukiendelea kusimama kinyume na kila mamlaka ya adui kwa uwezo wa nguvu ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai, tunafunga kila mipango ya adui, bali Yesu ndio kusudi lako likazidi kusimama na kutendeka katikati ya mji huu. Ninaomba haya ni katika jina la Yesu, amen. Mwambie mwenzako usikose kwenye mkutano. Mungu akubariki sana. Amen. Twende na amani ya Bwana. Kuna mtu una matangazo, ataendelea na matangazo yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina matangazo machache, muda wetu sio rafiki.